Wale wa this leave, sijui leave Tash alone, mko wapi? Kujeni mnikurushie mawe sasa. Jamani, ukweli umeibuka. Ukweli ni kwamba we na si Tash ni mnoma, si Tash amekuja sana, si Tash ako na akili mwizi. Hey, we kumbe hata hii kitu yote ya watoto ati kukuja kwa Kanyari afurahie vyote vile alifurahia, then akishapeleka watoto shule tena warudi kwa Tasha kuja waibe shule wachukue tena arudi nao kwa nyumba yake. Ilikuwa kitu walikuwa wameplan. Na simuliambiwa huyu mwanaume amebrainwash watoto. Huh? Na hamkusikia. Huh? Yo. Hii kitu yote ilikuwa plan. Ilikuwa plan kiaje? Jamani. Vile Sky na Dani walikuja kwa Kanyari, walikuja wakakaa kwa Kanyari tukawaona. Mnakumbuka ile video? Watu walisema sana sana Sky yuko wapi? Mimi sijui alikuwa wapi kwa nini. Lakini mambo ni mingi, labda ni hizi vitu zenye zinaendelea kwa mtandao ndio zilikuwa zinafanya like mood yake inakaa hivyo. So vile walikuja kwa baba yao, Kanyari alichukua watoto wake akafanya nini? Akawapeleka shule. Kwenda pale shule alienda kuclear fee balance and all that na kila kitu. Aya. Kumbe ilikuwa plan ya huyu mwanaume akuje aende a make sure ameclear like nini yote ya shule and then Tash akuje achukue wale watoto. Yani alituma watoto waende like wabembeleze baba yao waende walipie school fees and hata ile trip awalipie school fees and then akuja awachukue. Na hivyo ndio walifanya. Jamaa alitegea watoto pale wakitoka shule, hata si wakitoka, alienda akawachukua pale. And I'm like, pia hii shule, kwani hii shule itambui baba yao watoto ni nani? Ama pia Tash kuna pesa yenye yani anatumia pesa, anaiba pesa kupitia kwa watoto, kupitia kwa account za Betty, aende aungane huko ndio achukue watoto. Juu kama shule kwa kweli wanajua watoto wa Kanyari ni wake na yeye ndio anawalipianga school fees, mbona wakubali watoto watoke pale waende kwa mtu? Mbona? Mbona? Kwa nini? Kanyari ako kwa shida. Kanyari ako kwa shida mingi sana na huyu mwanaume mimi naweza sema ni mstrong, lakini tunaweza sema ni mstrong but akuwa kuna kitu tu anapitia sana, anaumia sana akiona vitu kama hizi. Yaani mtu amekaa na watoto wake, hataki kumpea watoto wake, watoto wameanza kuharibika. Leo sasa Kanyari ameanza kulialia pale akisema zile tabia zilikuwa characters zote za sister yake ndio za Sky. Yaani Sky alifanana tu sister ya Kanyari ambaye ni auntie yake kabisa kabisa, tabia nini and all that. Na naona kwenye anaelekea, huyu anaelekea mahali pabaya. Na hataki mtoto wake end up kukufa kama sister yake vile alifanya. Mkaona pale akisema my sister was very beautiful. Very beautiful. Na mkakuja pale mnauliza uliza kwani Sky si beautiful? Ni kama muget. Si ati kila kitu ikisema mnakuwa peti peti. Angalieni ile kitu ya maana ina make sense. Kanyari alisema sister yake alikuwa mrembo sana. So Sky ataenda pia kukua kama yeye kwa tabia ni hizo hizo. Tabia ni hizo hizo za sister yake ndio amechukua. Mtu hataki kuambiwa. Mtu kichwa ngumu, advice ukimpea anasema yeye, Yeye ni mtu mzima. Yeye ni mkubwa. Hataki advice. Unaona? So Kanyari ako kwa shida, ako na shida mingi sana, ako na shida mingi sana. Hey, na si Kanyari jamani, na si unaitisha kiti jamani, eh? Wewe mtu akikusaidia tu ingie kwa ile kiti wewe. Najua utakuwa na power. Pigania watoto wako kabisa. Usiwaachilie. Sasa wenye wanaelekea ni kwa shimo. Kwa shimo yenye hawataijitoa. Kwa shimo yenye hawataijitoa. Yes. Kai. Niwe Tash ni mchawi. Tash ni mchawi. Kama unaweza danganya watoto wakuja walipiwe school fees and then wakujie tena wachukue. Jamaa ameogopa responsibilities mpaka anatumia watoto wanachezea baba yao. Mwanaume useless. Mwanaume ameshindwa na watoto wake. Wa wenyewe ndio wanakuamilia. Yaani wewe kazi yako ni ufanyiwe shopping ukiwa umekaa chini. Shopping, unakula, unalala. Hata karibu hata ngodha ununuliwa tu na pesa ya mtu, ya mwanaume mwingine.
Si upe tu watoto Kanyari watoto wake na wewe ukuwe tu unakuja kuwatembelea. Unajua Kanyari, by the way, Kanyari hana issue. Kama umemsikia kutoka ile wakati alianza kuongea, alikuwa anasema mimi na Tash hatuna shida. Akinipea watoto wangu nitafurahi. Alafu vile mimi nilikuwa ninaenda kuona wale watoto, ninawatembelea, tuna have lunch ama dinner na wapeleka out. Akuwe tu anakuja na wachukua, wanaenda wanatembea, wanaenda lunch pamoja and then anawarudisha. Sitakuwa na issue. Yeye hana shida na hiyo. Anajua hata yeye Tash mwenyewe alikuwa pia ile kuna ile love ilikuwa imeanza kugrow. Lakini wacha wewe ukioa mwanamke mwenye ako na baby daddy na huyu baby daddy ana support watoto wake, wacha kukuwa na hiyo upendo, finyilie isi grow sana ati kuwe yani umependa watoto zaidi mpaka watoto unakataa wakichukuliwa na baba yao. Tafadhali, tafadhali usifanye hiyo love igrow to that point, huh? Ndio watoto wakikuja na baba yao, wewe mwenyewe hutaki kuachilia na unajua tu vizuri hivyo ndo Tash kumeenda. Yani amependa watoto zaidi, Mpaka amesahau kuna baba yao mwenye aliwazaa. Watu wangu, hey, mi nahurumia, mi nahurumia jamani, mi nahurumia Tash sana, Na hata by the way, hata namhurumia nini? Wacha nihurumie Kanyari. Yeye ndio anaumia, yeye ndio baba watoto, yeye ndio anajua. Na pesa yote yenye imetumika kulea watoto hata kutoka wakiwa wadogo, imagine ilikuwa ya Kanyari. Si mliona nini za Betty za WhatsApp? Kanyari si alizianika pale tukaona kila kitu. Wenye mnasemanga Kanyari ni mpeti, ni umbea, ni kama mwanamke. Sijia, si alikuja akatupostia kila kitu na tukaona. Hiyo pesa yote ndio imelea watoto. So Kanyari ni kama tu amekuwa kwa maisha ya watoto all through, all through. Ni vile wale watoto wako ilala under the same roof na their biological father, but amewalea kutoka ile tu siku walitoka kwa nani? Kwa baba yao. Amekuwa akiwalea. Betty alikuwa anaitisha pesa za trip. Trip anaitisha pesa. Hey, watoto wanataka, anaitisha pesa. Na si ati yeye hakuwa na pesa. Na si ati huyo bwanake mwenye alikuwa amemuoa, ha? Kwani kazi yake ilikuwa gani? Kwani hakuwa na pesa? Ama mwanaume alikuwa amewekwa na Betty cause pia amezoea kuwekwa na wanawake. Huyo alikuwa amewekwa na Betty cause angekuwa mwanaume kamili, mwanaume mwenye anajiheshimu, angekubali hata Kanyari alipie wale watoto school fees. Kama kwa kweli angekuwa anawapenda, angekubali hata kidogo Kanyari awalipie school fees. Na hiyo ni mimi ni kitu na najua. Hiyo ni kitu najua. Najua watu wengi hamtani support, but hiyo ni kitu ninajua. We, enyewe Tash ni moto wa kuotea mbali. Mwizi kamili. Anangoja tu hivi watoto wakishalipiwa school fees na trip, anawaiba, anawachukua tena wanarudi kule. But Kanyari tutakusupport mpaka mwisho. Wewe pigania watoto wako, usiwaachilie na usichoke. Usichoke na usikubali mtu akuje, yani kazi yenye umefanya na ile wakati yenye uko karibu kukamilisha, like umelea watoto wamefika hapa, mtu saa hiyo ndio anapata nguvu ya kukutesa na watoto wako, kukutesa, kukuhangaisha na watoto wako, watoto wenye umezaa. Pigania watoto wake, fight for your blood, fight for your kids, fight for your children. Mwanaume arudi Boston. Then guys, that is it. Let me know what you think. Subscribe, like, comment and share. Bye.